Maana itakiwa Mungu mwenyewe kuwa hapa. Na tuko kwa niaba ya serikali. Na Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Au naye atamka ndio ataenda kuzaa matunda. Haya, tunaenda. Sema mimi Tyson Safe
Mimi Tyson Sefu
na kupokea wewe Clara Josephat
nakupokea wewe Clara Josephat
uwe mke wangu halali wa ndoa.
uwe mke wangu halali wa ndoa,
Uwe mke wangu halali wa ndoa.
uwe mke wangu wa halali wa ndoa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 12 2025.
Kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 12 2025 nitakupenda.
Nitakupenda,
Mwangalie huyo naye mwambie nitakupenda.
nitakupenda,
Hajasikia. Mwambie nitakupenda.
nitakupenda, nitakutunza,
Nitakutunza. Hajasikia. Mwambie nitakutunza.
nitakutunza, nitakulisha,
Nitakulisha. Nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili, na wengine wote nitawaepuka.
nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili, na wengine wote nitawaepuka.
Kuthibitisha kiapo hiki nakupa nadhiri yangu.
Kuthibitisha kiapo hiki na kupa nadhiri yangu.
Nadhiri yako ni ipi uliyoibeba? Clara, umesikia hicho kiapo? Na kamera zinarekodi. Aha. Nadhiri yake ni hii. Aha. Asante. Jamani, bwana harusi anasema nadhiri yake hii hapa. Alafu haina mwisho. Haina nini? Haina mwisho, maana upendo wake unazunguruka tu, unazunguruka mpaka mmoja hapo atakapolala katika Bwana. Aha, hii ya mwanaume. Sasa ni zamu, matron, zamu yako. Zamu yako. Mwekee tusikie sauti. Je, itamsababisha Tyson anenepe? Sema mimi Clara Josephat
Mimi Clara Josephat
na kupokea wewe Tyson Safe
nakupokea wewe Tyson Seif
uwe mume wangu halali wa ndoa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 12 25.
uwe mume wangu halali wa ndoa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 12 25.
Nitakutii.
Nitakutii,
Tyson hajasikia. Nitakutii.
nitakutii, nitakuheshimu, nitakustahi
Nitakuheshimu. Nitakustahi siku zote tutakazoishi wote wawili.
siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kuthibitisha kiapo hiki ninakupa nadhiri yangu.
Kuthibitisha kiapo nakupa nadhiri yangu.
Na wewe nadhiri yako ni ipi uliyoibeba? Atamtii, atamheshimu, atamstahi. Tatizo kuna watu wa msoma kama mimi. Kustahi maana yake atamsitiri, hatatoa siri za mume wake. Kuna wengine waropoka ropoka, hajafua bukta. Wewe. Na yeye anasema upendo wake hauna mwisho. Kama umechanganya mafaili ya mwanamke. Ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nimkaribishe mchungaji mwenzangu, msajili mwenzangu aombee hizi pete. Ili ziweze kufaa. Naomba mic. Karibu. Shikia leo kata.
Tuombe. Ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa namna pekee ambayo Mungu umeibariki tarehe ya 7 ya mwezi wa 12. Tazama Tyson pamoja na mwenzi wake wanatoa nadhiri zao. Hizi ni sehemu ya kiapo chao, na kwamba Mungu wataenda kupeana nao wataenda kuishi pamoja kama ilivyoshikamana hizi pete. Tunazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo na tunaziachilia zinapokaa kwenye vidole vyao, zikawa ni alama tosha kwamba hawa ni wandoa na ndoa itaenda kudumu kupitia jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, tunahitaji uwepo wako katika familia yao na juu ya maisha yao, watapata kuzaa watoto wakafurahie na kushangilia katika jina la Yesu Kristo. Na pete hizi tunazikabidhi kwako, ee Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio naenda kumaliza sasa. Hii nadhani ndio ya huko. Hii ndio ya huko. Upendo wako mkubwa. Upendo wako mkubwa. Haya. Bibi harusi, macho atakuwa na kuelekeza, nyosha ule mkono wako pete juu. Macho nimwelekeze siku hizi, unajua siku hizi nilikuwa na macho nimwelekeze mwenzio. Alikuwa anauwekaje mkono siku ile? Unyanyua kidogo kama nafanya, nataka kufanyia haya. Ehe. Ehe. Bwana harusi, naomba uchukue mkono wako ule pale, shika. Bwana bestman mwelekeze. Kidole gumba kikae hapo. Ehe. Nyosha hivyo vidole vikunjue vizuri dada. Sasa Tyson, Hapa uchezi chini. Mwanamke ngozi yake ni laini. Abebi zaidi huyu. Kwa hiyo hiyo pete itakuwa kwa juu hapo. Utakuwa unaweka kuna nifuatisha maneno haya pole pole. Sawa? Usipeleke kama mwizi au hivi. Ni siku yako haijirudii, ili kwenye mitandao wachukue mashetani yote yakadondoke huko. Haya. Sema mimi Tyson Safe. Huku pete naenda taratibu.
Mimi Tyson Seif.
Mimi Tyson Safe
Mimi Tyson Seif.
nakupa pete hii wewe Clara Josephat,
Nakupa pete hii wewe Clara Josephat,
iwe ishara ya upendo wangu kwako.
iwe ishara ya upendo wangu kwako.
Ndoa yetu ikawe ya baraka,
Ndoa yetu ikawe ya baraka, tukawe na uzao, tukatawale sawasawa na neno la Mungu, katika jina la Yesu.
tukawe na uzao, tukatawale sawa sawa neno la Mungu, katika jina la Yesu. Na Yesu Kristo anisaidie.
Na Yesu Kristo anisaidie.
Maliza, piga la. Ni baraka. Nifafanue hapo. Wanasema kwani shida haziwezi kutokea, magonjwa hayawezi kutokea. Mimi ni mwalimu sana masomo ya madhabahu. Unapofundisha kwa magonjwa na uzima, baadaye wanapoenda kuishi, magonjwa yanapotokea, shetani anasimama na hati ya mashtaka kwamba walikiri mbele yako Mungu kupitia mtumishi wako ya kwamba wataishi kwa uzima na magonjwa. Kwa wachungaji tunaomba, tunanenepa shingo, tunakonda mwili, ugonjwa utoke, kwa sababu walikubaliana. Ndio maana hapa nimesema baraka, ili laana na maskini ukija na laana tukipiga inaondoka. Sijui umeelewa hiyo? Sasa ni zamu ya mwanamke. Na wewe. La sauti zenu nimezielewa. Shetani hata simama kwenu. Haya, na wewe sasa zamu yako bibi harusi. Sema mimi na vile vile kama ulivyofanya. Hapo ndio nilikuwa napatafuta. Alafu naomba isiwe ya kuekti. Hivyo hivyo. Wengine wanasema kwani kupiga magoti lazima? Fuatilia waombaji wa maombi ya toba. Ukizama tu kutoba vizuri unajikuta huko chini, maana yake Yesu anabaki juu. Maana ishara ya unyenyekevu kwa huyo mwanaume. Kwa sisi bara. Kwa nyie pwani kwa sisi bara. Wasukuma mpo? Waha mpo? Wahaya mpo? Taambiana siku nyingine. Sema mimi Clara Josephat. Kamata huo mkono, uangalie je mkono wa kazi au mkono wa kubeti. Kama mkono wa kubeti airisha. Eti anacheza mchezo wa 500 kuletea milioni. Hizo nywele umeseti kwa shilingi ngapi? Sema mimi Clara Josephat nakupa pete hii wewe Tyson Safe
Mimi Clara Josephat nakupa pete hii wewe Tyson Seif,
ili iwe ishara ya utii wangu kwako.
ili iwe ishara ya utii wangu kwako.
Nitakutii, nitakuheshimu.
Nitakutii, nitakuheshimu.
Ndoa yetu ikawe ya baraka,
Ndoa yetu ikawe ya baraka, uzao tukatawale sawasawa na mpango wa Mungu.
uzao tukatawale sawa sawa na mpango wa Mungu. Ee Yesu Kristo uliye hai nisaidie.
Ee Yesu Kristo uliye hai nisaidie.
Maliza kabisa. Maliza kabisa. Amenyanyuliwa. Alafu sasa mwende nyumbani usimnyanyue. Ana mimba yake ya miezi mingapi? Baba nisaidie, nyanyuka mwenyewe. Leta remote. Kaonyeshe watu. Yaani wanaume anakuwa katika mikono, katika miguu kuanzia sasa. Umnyanyue hivi kuanzia hivyo mnyanyue hivi. Jamani mbona hivyo mnyanyue? Maana hata nyumbani kuna siku moja moja. Mwanamke apenda deko. Mwanamke kudekezwa. Mwanaume anapenda kwa kuona, mwanamke anapenda kwa kusikia maneno mazuri. Wewe mke wangu ni waziri wote. Mrefu kama shingo yako kama ya twiga, kupita Serengeti wanyama wote wanashangaa. Haya, naomba mgeukie madhabahu. Wachungaji, naomba mpige magoti. Wachungaji mlioko hapa na mama wachungaji.